Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Bwana twakubariki. Hebu funika tu macho yako, inua mikono yako juu. Kama unamwangalia jirani yako, funika tu macho yako kwa uaminifu sana. Haleluya. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, tunakuabudu, tunakuadhimisha Mfalme. Tunakuinua Mfalme wa Wafalme. Wewe ni mwanzo na mwisho. Tamka tu neno, tamka tu neno. Twakuabudu Bwana. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana, mwambie tunakuinua Mfalme. Tunakuinua Mfalme. Twakutukuza. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana. Twakubariki Bwana. Twakuabudu Bwana. Yesu, twakuinua.
Ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana, itoshayo ndani ya jina. Ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana, itoshayo ndani ya jina. Baba, katika jina la Yesu, ni siku yetu nyingine tena umetupa kusimama mbele za uso wako tukikushangilia na kukuabudu wewe Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya huduma leo, asante kwa ajili ya watakatifu uliowakirimia. Naomba rehema Toba kwa ajili ya kila tendo baya nililofanya kwa mawazo na kwa maneno. Naomba unisamehe, naomba ufute hatia zangu na unihesabie haki kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.
Roho waka anita.
Nitambua fadhili yake haipotezi.
Mstari ni wa 32 na ule wa 33. Bwana asifiwe. Usifanye maagano pamoja na wao wala pamoja na miungu yao. Kutoka 23, samahani, mstari ni wa 32 na mstari wa 33. Kwa wanaotufuatilia YouTube na kwenye channel yetu, leo ni siku yetu ya tano, kwa maana ya siku ya tano, kwa maana tumebakiza siku mbili tuweze kukamilisha, na tuna somo linalosema kuwainua mashujaa wa imani waliolala. Na tuliangalia aina tatu za mashujaa, tukaangalia waliolala, walio hai, mashujaa waliolala na mashujaa waliokufa kabisa. Jana mwalimu mwenzangu aliangalia sehemu gani kama tunakumbuka? Aliangalia mambo gani kama jana tuliokuwa hapo? Waliofanyaje? Mashujaa wa imani walio dalili za shujaa wa imani kufa. Na akasema moja, kufanyaje? Sikusikii. Kukata tamaa kuomba, huyo amekufa. Ingine hiyo amekufa. Kumbuka kwenye mazungumzo yetu tulisema moja kati ya uhai na dalili ya shujaa wa imani kuwa hai ni kuwa na neno, na tatu, sikusikii, kuishia. Ndio maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Sasa leo tutaangalia jambo dogo sana, mambo ambayo shujaa wa imani akifanya tu anakufa. Tuliangalia dalili, mambo yanayomuua shujaa wa imani. Moja, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Agano, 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 agano. Jambo la pili, usikae katika nchi ya hao wenye hayo maagano. Watakufanya utenda dhambi, kwa sababu ukitumia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumesema mambo yanayomfanya shujaa wa imani kufa, moja ni agano, maagano, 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 maagano. Lakini ya pili ni kukaa kwenye nchi ya watu wenye maagano. Tulipokuwa tunazungumza imani ya shujaa kwenye nyakati ngumu zilizojaa mambo mengi yanayoumiza, yanayokatisha tamaa, ni agano. Hebu tuendeni kwenye agano. Agano lolote ili liweze kuwa agano, lazima liwe na imani ndani. Tunaposema tunyunyize damu ya Yesu, nani ameshika damu ya Yesu? Nani ameshika mkono wake? Jamani, tunyoshe mkono sio moja. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, iko wapi? Tunachotumia ni nini? Imani. Kwa hiyo tunaamini ndani ya hilo agano la kunyunyiza damu ya Yesu tunavuka. Ndio maana mtu anaamini kabisa akichukua sadaka yake akapeleka madhabahuni akala kuhani, basi imani yake imeinuka, maisha yake yameinuka. Siku moja nikawa napewa habari na mtu mmoja, ushuhuda, akawa ananiambia hivi, akawa ananiambia hivi, akawa ananiambia hivi. Kulikuwa na bibi mmoja aliishi na kaka yake.
Walipokuwa wameishi na kaka yake, kaka yake akaona kwamba yeye anaona dalili tu za kufa. Alipoona dalili za kufa, basi akamwambia dada yake, basi tuandikishane hili shamba ili mimi watoto wangu wakija kesho kuamka wasiinuke na wewe. Yule akakubali. Baadaye watoto walipoamka wakasema si kweli, shamba ni la baba yetu. Wakaanza kumpeleka yule bibi yule mama mahakamani, mahakamani, akachoka. Mwishowe akawaambiaje? Nimewapa shamba, chukueni, lakini yoyote atakayemiliki hili shamba ni lazima ajue hivi, ili aweze kumiliki hapa na akajenga, lazima aweze kuhesabu gunia la mbege. Nani anaweza kuhesabu mbege kilo moja? Nani anaweza kuhesabu robo? Wakasema hiyo hakuna kitu bana, haiwezekani, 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 haipo, ni uongo. Yule bibi akafa. Aliyeleta matofali pale yaliisha yote, yaliisha yote, mchanga uliisha wote, kila kitu kiliisha chote. Baadaye ile ikawa hakuna kinachowezekana pale, wala hakuna kinachofanyika tena pale. Kwa sababu gani? Agano la mtu aliyeamini kwamba nikifananisha maneno yangu na mbege, sasa itakuwa hivyo. Sasa wewe unaenda kukaa na watu ambao wana imani ya matambiko, wana imani ya kupotea, wana imani ya kuangamia, hawana imani ya kusamehe kwamba mimi nasamehe, Mungu atafanya. Sasa hivi kweli ile laana utaweza kuja kufanyaje? Utaweza kuondoaje laana ya kuhesabu mbege? Inawezekana kabisa. Ulishawahi kusikia watu wamekuwa marafiki mpaka wamefika mahali wakasema tuchanjiane. Mimi najua watu waliochanjianaga damu. Nani alishawahi kuonaga? Anachukuliwa fulani pale, tunachanja damu na wao tunachanja, tunaunganisha. Hilo ni agano. Yaani hata ukitaka kusimama kuokoka huwezi, kwa sababu damu uliyochanganya la agano ya mtu ya namna hiyo inakuhitaji. Na ndio maana Biblia inakataa. Ukisoma inasema usiape juu ya Mungu, maana mbinguni ni kwake. Usiape juu ya ardhi, maana ardhi anaweka miguu yake. Na usiape kwa ajili ya kichwa, kwa sababu nywele hakuna hata mmoja unayeweza kufanya nini mweupe wala kufanya mweusi. Lakini kuna mtu anasema yani nakuambia, haswa wadada, ile kipindi upako umekolea wa kupendana wakaka na wadada, anasema mimi nikikuacha wewe haki ya mama na nife na nife, wakati unajua tu leo, hujui kesho. Kwa hiyo sasa wewe umeagana na mtu kwa sababu tu ya nini, ya vibe la kwako, umekutana na mambo fulani ukajikuta basi, yani mimi siku nikiachana na wewe mimi nitakufa, sina maana. Yani lile agano uliloliweka na yule mtu, hata ukitaka kuamka tena hakuna. Sisi hatupaswi kuwa na agano lingine lolote tofauti na kuagana na Mungu aliye hai, kwamba tutamtumikia kwa uaminifu mpaka tutakapo kufa. Mwanadamu si mtu, anabadilika. Hujawahi kutoka na mtu ananiambia hiyo usifanye. Ndio maana tunasema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Na pahala pengine tunasemaje? Mimi nitakutumikia kwa uaminifu mpaka nitakapo kufa. Hiyo ni agano, imani. Sasa kuna watu wenye maagano. Mwingine anasema nikwambie kitu wewe, yaani nakwambia anafanya kitu ambacho kesho akitaka kwenda mbele inamvuta hapa, narudi. Ulisemaje? Hesabu 14:28 inasemaje? Kadiri wanenavyo ndivyo nitakavyo wafanyia. Kwa hiyo shujaa wa imani akitaka kufa kabisa lazima awe na agano ambalo sio la Mungu. Na ndio maana kwenye vyakula vilivyoko, unaenda unakula chakula mahali popote, ulizia kuna vyakula ambavyo watu wanakula ina maagano. Vyakula si vyote vyakula. Jinsi Jumapili nilisema kuna sala ya makande, kuna sala ya nyama, mtu ataombea, lakini kila anayetoa chakula kuna roho nyuma yake. Ndio Biblia inasema usifanye agano na miungu yao. Wewe umeokoka, mnaanza ruka Kimasai, ruka, siruki mimi. Kwa nini tuseme turuke Kiyesu? Ruka Kigogo. Unajua wanavyoruka.
Kanisani, nyingine inapigwa huko. Sisi tunaenda na wakati. Hakuna wakati wote tofauti na kulijua neno la Mungu. Hakuna wakati wote. Na ukiona watu hawapendi semina, maana yake wanataka yale mambo pokea pokea. Hakuna kinachopokelewa kirahisi bila kufanya kazi ya Mungu. Kwa kitu cha kwanza cha kuchunga miungu, mtu yoyote anayemtumikia Mungu achunge maagano ya miungu, maana miungu haifi, haifi. Ndio maana Yesu alipokuja akaangalia watu wana maagano, ikiwa na agano hili, akaamua kuitoa damu yake ya agano ili tufanye mara moja, tuiamini damu ya Yesu kwamba inaosha, tuiamini damu ya Yesu kwamba inatakasa, tuiamini damu ya Yesu kwamba inatuweka huru. Vingine vyote ni uongo, vingine yote ni uongo. Ndio maana mtu unafunga ndoa haujui agano la ndoa lilivyo na nguvu. Na unaona saa nyingine tunafanyia madhabahu tunaandika, haijawahi tokea watu wakaandikisha kule ndoa, ili unapokuwa baadaye umesahau hilo agano likufuate. Kuna maagano tunaenda, wewe umeokoka, ukifika mahali unakuta wanapekecha damu, kunywa bana, kunywa bana, hii si supu tu, kunywa. Biblia inasema kwenye Mwanzo nafikiri ile 9:4, usimle mnyama na uhai wake, nayo damu ni nini? Ni uhai. Kwa hiyo kama damu ni uhai, basi sadaka zote zina uhai. Kwa hiyo unapopelekwa kwenye madhabahu yoyote, kuna madhabahu nyingi sana. Baadaye kama tungekuwa na muda tungeangalia hizo madhabahu, tungeangalia na jinsi inavyokamata watu. Kwa hiyo Biblia inasema usiweke agano na miungu yao. Yao kina nani? Yao waabudu sanamu. Yao kina nani? Yao unaoona kwamba wewe sio kama wao. Shujaa wa imani anaweka imani yake kwa Mungu tu. Kuna mtu niliwahi kumuona ameenda kwenye maombi akaona inachelewa, akaenda kwa mganga. Na ni mtu anaomba sana kama wewe. Sasa ukishaanza kwenda huko, kuna vitu waga vichanganywi viwili. Huwezi changanya sukari na chumvi ukapata ladha, utatengeneza oro tu. Oro, si ndio? Utatengeneza oro. Na hiyo oro utakayetengeneza itakugharimu wewe kwenye maisha yako. Itakugharimu wewe. Kwa hiyo usiweke agano na Mungu unaye usiyemjua. Usiweke agano. Nimeona siku moja nilikuwa namwangalia dada mmoja anavaa pete. Unajua tafsiri ya kuvaa pete bila kuvalishwa na mtu? Umevalishwa na bwana X ambao humjui. Kwa hiyo inapotokea mateso yako yanapokuwa makubwa, lazima uanze kuteseka na hilo agano. Ndio maana anasema usiweke agano na miungu yao, usifanye maagano nao wala pamoja na miungu yao. Usifanye agano na mtu wa miungu wala pamoja na miungu yao. Usifanye agano na yeye wala miungu yake. Saa nyingine tunakosa, unajua twende tu ukachanjwe, twende tu ukafanye hivi. Ukishaenda huko hautomwamini tena Mungu. Na ni heri uwe ni mtu ambaye ni mlevi wa kitu chochote, maana utaacha, lakini sio mlevi wa imani. Utaenda mahali utaambiwa ili upone, lala chini nikukanyage, maana tukukanyaga miguu ya nabii ina upako. Unaenda mahali unaambia hapana, ili upone sharti unuse kwapa la nabii. Ukienda pengine watu wanaombewa wale majani. Ukienda pengine mambo yako mengi unapewa maji. Nishaenda huduma moja nikapewa, nikaambiwa njoo, nikamweleza mtu njoo tukuuzie maji 15,000, mafuta 15,000. Yametoka wapi? Kuna mtu alikuwa tunahadisiwa na Apostle Noel pale kwamba amechukua mafuta jirani tu na mahali tulipo na huduma, ameenda anaumwa moja kwa moja. Unajua yale mafuta yanatengenezwa na nini? Unajua yale mafuta mnaopewa yanawekwa vitu gani? Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, wala hapana jina jingine tulilopewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la hiyo. Nyingine ni kupotea. Hata kanisa lije lina magorofa, hata kanisa lije lina vinubi, wanabakia kwenye kumwamini nani? Ngoja nikuambie kitu kimoja. Hivi.
Kwa nini Mungu haondoi vitu vyote kwenye maisha yetu? Vitu vyote kwenye maisha yetu. Unakumbuka habari ya Lazaro? Lazaro alikufa akaoza, akawekwa kaburini siku ya tatu. Mwili umekufa, mishipa imekufa, damu imekufa, akili imekufa, kila kitu kimekufa, lakini amewekwa kaburini. Wale wanafunzi wanamwendea Yesu, ile jamaa yake inamwambia umpendaye amelala, amekufa. Yesu alikuwa haiti mauti kifo, anaita kufanyaje? Kulala. Yesu anafika pale, anawaambia wale wanafunzi au wale ile jamii, ile familia, ondoeni jiwe. Alafu anamwambia Lazaro, njoo. Sasa ngoja niwaulize, kati ya jiwe na Lazaro aliyoko kaburini, ipi ndio gumu? Ipi ndio gumu? Lazaro kufufuka au kuondoa jiwe? Kwa nini Yesu hajafika tu pale akasema jiwe ondoka, Yesu amka? Nani no samani? Lazaro amka, jiwe ondoka. Lakini alipofika pale alijua imani ya wale watu ina uwezo tu wa kuinua jiwe, lakini kuinuka kwa Lazaro ni imani kubwa zaidi, inahitaji Yesu afanyaje? Aseme. Ndio maana anasema Lazaro amka. Sasa jiwe na Lazaro, ipi ndio ina nguvu? Ipi ambapo ungefikiri kama Yesu anaweza kumfufua Lazaro, kwa nini hajasema jiwe ondoka? Lakini swala la jiwe akaacha kwa wanadamu wenye uwezo wa jiwe na wenye imani ya jiwe, lakini swala la kumfufua Lazaro likabaki kwake, maana yeye ana imani kubwa. Mimi ingekuwa mimi ningesemaje? Yesu bana, kwa nini ameacha kusema tu kaburi pasuka, Yesu Lazaro amka, kila kitu kimeisha? Lakini Yesu alikuwa anajua kiwango cha imani ya kwa wale watu waliokuwepo pale ni cha kuinua jiwe, lakini imani ya kuinua Lazaro kutoka chini wao hawakuwa nayo. Kwa hiyo inafika mahali Mungu anatupa kufanya vile vitu ambavyo tunaweza, vile ambavyo hatuviwezi anafanya yeye mwenyewe. Ukiona Mungu amekuachia jambo lolote, usiende kwa waganga, usiende kwenye imani nyingine, maana angekuwa anajua uwezi kufanya, angefanya yeye. Ndio maana anakuachia kulisha watoto, ndio maana anakuachia shule, anakuachia kutafuta chakula, anaachia kuomba. Yale mengine ya kulala asubuhi, ya kuamsha usingizini, sio yako, ni yake. Kupona ugonjwa sio yako, ni yake. Yale mambo magumu yote unayoyaona magumu kwako, mwachie Yesu, maana atafanya. Wewe ondoa tu jiwe la moyo wako, sema amen. Wewe ondoa tu jiwe la moyo wako kumwamini yeye. Wewe ondoa tu jiwe la moyo wako kumkaribisha yeye. Swala la kuondoa yale magumu ndani yake ni kazi rahisi. Hakuna jambo gumu Yesu asiloweza. Hakuna jambo gumu lolote Yesu asilo. Hakuna jambo Yesu asiloweza, hilo najua. Ni jambo gani Yesu asiloweza, hilo najua. Hilo najua, sasa nimeona. Hakuna jambo Yesu asiloweza, hilo najua. Hakuna jambo, hakuna jambo Yesu asiloweza, hilo najua. Hakuna jambo Yesu asiloweza, hilo najua.
Ukienda kwa waganga, wewe ni Mkristo, sio mara ukasomewe dua umekufa, mara sijui upewe dawa ya kumeza uchache chache umekufa. Yaani dalili kubwa tu ya kwamba huyu mtu amekufa ni kuchanganya imani mbili. Kuna mhubiri sehemu fulani anatoa pepo kwa kunyunyiza maji, kwa kukanyaga mafuta, kwa kufanya. Ukianza tu kwenda ujue umekufa. Ile ni miungu. Maana Yesu hajashusha maji, hajashusha chochote, alisema Lazaro amka. Hajamwaga hata kitu kaburini, hajamwaga hata chochote. Na shetani anajua watu wanaopenda ishara ya kutumia vitu kama maji, ya kutumia vitu kama vishika imani, anapenda sana. Lakini sikatai, kama unaweza kununua chumvi nunua, maana ni biashara pia, tasababisha maduka yapate biashara. Unataka kununua fruto nunua pia, maana ununua kitu, kwa hiyo unywe hata kwa njia hiyo damu iongezeke, pengine umekonda. Kwa hiyo endelea kununua tu fruto. Mafuta pia ujipakaji, unapauka tu namna hii. Kwa hiyo hata ukichukua yale mafuta jitahidi kupaka nayo mwili mzima, maana hata isipokuponya italainisha. Omba sasa asikuwekee asidi, maana kuna waliochukua ikawa shida, ikawa matatizo. Kwa hiyo shujaa wa imani, chochote kisichohusiana na neno la Mungu, chochote kisichohusiana na Biblia, hiyo ni miungu. Yaani ukiona mimi nimekuja nimesimama sijasoma neno la Mungu, maana Biblia inasema neno la Mungu ni kweli, ni hakika na ni amina. Hakuna utaenda urudi, lakini liko pale. Anasema neno la Mungu ni kioo, neno la Mungu ni chakula, ni mkate wa uzima. Asomaye neno la Mungu hadanganywi. Hivi unajua kuna watu ambao ukiangalia kwenye makanisa yao mapepo hailipukagi. Hakunaga pepo. Kuna makanisa mimi sijawahi kuonaga pepo. Wakristo wako wanasoma Biblia. Sisi hapa tunakuja semina hatuna pa kuandika, tunakuja Jumapili hatuna Biblia. Kwa nini pepo lisituangamize? Sasa tumekuwa mashujaa wa imani tulio kufa. Tulifundishwa vizuri sana jana. Wewe usihangaike. Ukitaka ujue mimi ni shujaa wa imani niliye hai au nimekufa. Je, unasoma neno la Mungu? Je, unakata tamaa? Je, unaishia njiani? Wewe unajua kama unakata tamaa. Na shujaa wa imani ni yule ambaye pamoja na ugumu bado anasema Yesu tu. Niliwahi kwenda, nafikiri kama sio Mererani ni Shabalai, nikamkuta mama mmoja akanionyesha makaburi, lakini kila ilikuwa ikifika darasa la 4 mtoto anakufa, la 4 anakufa, la 4 anakufa. Nikamuuliza unasemaje kwenye hii? Akaniambia hata katika hili wema wa Mungu ni mkuu. Ingekuwa wewe mtoto wa kwanza amekufa, ungeshahama makanisa 30, ungeshaombewa, ungekuwa una maji ya nabii fulani, nabii fulani, nabii fulani, ungekuwa na maji kila rangi ndani, utafikiri ni kinyonga, una ya kopa blue, una ya kopa kijani, kila maji. Unajua saa zingine kuna daktari anajua hapa, ukitumia madawa mawili kwa wakati mmoja ambaye combination yake haikubali, unalipuka. Ndio maana wewe hujielewi. Kuna mavitu ambavyo umejijazia. Unaenda kwenye madhabahu hii inasema toka pepo. Unaenda kwenye madhabahu hii inasema pepo aga. Unaenda kwenye madhabahu hii inasema jisalimishe. Unaenda kwenye madhabahu hii inasema ondoka kimya kimya. Sasa huyo pepo wako mwenyewe anashindwa fanya ipi sasa? Yaani ndio maana ule pepo wako haondoki. Maana anaenda kwenye madhabahu nyingine anaambia kunywa damu ya Yesu. Nyingine ikiambiwa haya na kunyunyiza damu ya Yesu. Nyingine akifika mahali anaambiwa na kuzamisha ndani ya damu ya Yesu. Sasa huyo pepo anashindwa aelewe ipi. Kwa hiyo inabidi awe sugu, ni kirusi ambaye anatibiwaga apewage dawa sawa sawa. Lakini Biblia inasema hivi, kwa jina la Yesu kijana simama. Anatembea. Yesu anaenda kwenye kaburi la Lazaro, anamwambia Lazaro amka, na Lazaro anaamka. Lakini siku hizi tunamwombea mtu, tunamtikisha kichwa mpaka anaenda nyumbani. Kichwa imechanganyikana jumla, ubongo wa nyuma na mbele na katikati umechanganyikana. Maana toka pepo, toka, yani mgonjwa ameloa jasho, mchungaji kaloa jasho. Kwani pepo alipokuwa anaingia, kwani alikuwa anaingia kwa maandamano makubwa hivyo? Si anaingia polepole. Kama ukiingiza CD polepole inatakiwa usimwae na mlango, bonyeza tu itoke. Pepo kama ulivyoingia polepole kwa huyu mtu, ondoka pole, tusizinguane. Sasa wewe unakemea pepo, unakemea, alafu Wakristo siku hizi wanaona Aliomba kwa muda mrefu mpaka jasho litoke, ndio sasa naona leo nime. Yule mtu alienda kwa Yesu akamwambia, Bwana, sema neno moja tu na nani? Na mtoto wako ata sema neno na mtoto wako atapona. Mimi nawaambiaga watu, angaliaga watumishi wenu, sikia pepo toka, aondoka. Ule wa kifafa amekuta watu wakaambia mwanafunzi wako amemwombea usiku kucha, lakini mtoto hajaamka. Yesu ameambia pepo toka. Pepo akafanyaje? Kaondoka. Tufike mahali na sisi tunaambia pepo toka. Na ndio maana mimi nikikuombea pepo lako siku mbili mfululizo, na mimi nikamuulize Mungu, limeanguka kiroho au upako imeisha betri niongeze betri, au jina la Yesu linachoka, au huyo pepo wako ni mkubwa kuliko Mungu niliye naye. Lakini pepo anatakiwa aondoke. Kwa sababu gani tunachanganya miungu? Tunaona aisee, nikienda kwa nabii fulani ndio atatoka. Hiyo ni miungu. Yaani unatakiwa useme nikisimama na Mungu huyu anaondoka. Na hajawahi kusifiwa mtu kwa sababu anazurura kwenye mabanda ya maombi. Amesifiwa mtu kwa sababu ya imani yake. Asante kwa makofi. Sijawahi mimi kuona mtu mgonjwa anayeongezewa damu kila siku madaktari wakimpenda. Hivi daktari anakuja kwako namuongezea damu leo, kesho, kesho kutwa. Sasa huyu mtu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mtu anaongezewa damu kila siku, ana shida mahali, seli zake zimefanyaje? Zimekufa, azitengenezi. Ni sawa na simu yako unachaji 100, ukitoa tu 0, usichaji. Nenda kanunue nini? Leo nunua betri ya imani. Kwamba ukijaza imani itakupeleka mpaka mahali fulani. Fika mahali na wewe umwambie mtu usiniwekee mkono. Fika mahali na wewe usimame umuombee mtu mmoja. Fika mahali na wewe useme sasa mimi ni shujaa, niliyeshiba mafundisho kipaimara, niliyeshiba mafundisho Sunday school, niliyeshiba mafundisho kila Jumapili unakujaga tu hapa unaambiwa mahubiri. Hiyo kichwa yako haijaagi. Kila siku tu inasoma empty, empty, empty. Si utakuwa na shida mahali. Na ukiona mtu anaenda mahali anaangalia hivi anasema, nani yuko fulani? Mimi siji kanisani. Huyo mtu ni shujaa wa imani aliyekufa. Miungu yake inachagua mahali. Ukiona unachagua mpishi mzuri, mletee mchele wa magugu, mletee wa Babati, mletee wa Mdori, mletee wa nani Nanja, mletee wa Mkuu wa Zuberi, mletee mpaka ule mchele mpaka pale Makuyuni pale, mletee mpaka ule wa nani wa Duka Bovu, mletee mpaka wa Kisongo, atapika. Yaani wewe mwambie shetani njoo kwa namna yoyote unaoweza. Lakini mimi jina nililonalo ni kubwa, nikikwambia ondoka, ondoka. Lakini kuna mtu hapa anaambia pepo, do you know me? Unanijua mpaka na Kiingereza. Pepo unanijua? Unajua mimi, unamjua babangu fulani, unajua Mungu wa babangu nabii fulani. Nani? Walimuuliza wale vijana wa Paulo, Paulo tunamjua na wengine tunamjua, nyinyi akina nani? Wale vijana saba wasikia waliomwona Paulo akiagua pepo, na wao wakafika siku moja wakaanza kusema toka kwa jina la huyu Mungu akina Paulo, toka. Wakaambia Paulo tunamjua na kina fulani tunawajua, wenyewe ni kina nani? Waliraruliwa nguo kwa sababu walikuwa wanasema Mungu. Sio kila mtu unataja Mungu wake. Ukiona ametajwa Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ni walifanya mambo ambayo yalikuwa yako vizuri kwa Mungu, sio shetani na usanii. Kwa hiyo usijiunge na miungu ya mtu yoyote. Kumwabudu Mungu wa mtu fulani ni miungu hiyo. Tuna jina moja litupasalo kuokolewa, nalo ni jina la Yesu. Usijiunge na miungu yako. Na nikwambie, hata watu wote waache kuja kanisani, wewe njoo mwenyewe. Yesu anapokuja anajua hili jiwe ni wewe ndio uliondoe, anajua jiwe ni ninyi ndio muondoe, lakini Lazaro kaburini ni yeye. Kuna vitu Mungu anajua kabisa kwamba inawezekana wewe ufanye, na kuna vitu Mungu anajua wewe huwezi kuomba, huwezi kuamini, huwezi. Hivi kwa nini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake? Anajua watachoka. Kama basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko.
Utusamee leo makosa yetu, utupe mkate wetu wa kila siku. Basi si amen. Niliwahi kumwambia mtu, omba tu sala ya Bwana inatosha. Lakini kwa sababu imani yako imekufa, mpaka uanze kusema kuna watu hapa wamefanya watoto wao kachumbari. Mtoto akiumba tu aumwe kichwa, chumvi. Akilala mafuta, akiamka maji. Kwa kila saa mtoto amenyunyiziwa chumvi mpaka amekuwa kichumvi chumvi jumla. Yaani kila saa mtoto amekuwa kachumbari ile. Yaani ukikutana na mtu anabeba mkoba sachi tu, kuna maji. Wamama unaona mpaka bega linapinda. Ana maji, ana maji ya nabii, ana chumvi ya nabii, ana mafuta ya nabii. Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anapata ajali kila siku kwa sababu ya kukimbiza gari. Siku moja akaambiwa, ili gari yako isipate ajali tena, bandika hii stika ya mtumishi fulani, haipataki ajali kabisa. Nani amesema? Akimbize kwa kichwa chake. Wewe ukimbize gari, ushindwe kucontrol, ianguke. Sio pepo, ni wewe. Kuna watu hapa wanastika milangoni mwao. Kuna watu hapa wanaostika chumbani kwao. Ile ni miungu. Una kalenda, ikiwa na mtoto akipata shida unachukua hiyo kalenda. Nimeendaga nyumba moja nikamwambia toa kwanza hiyo kalenda. Ametoa tu. Huyo mtu akalipuka mapepo, mama akalipuka mapepo. Nikamwambia toa hiyo kalenda. Hiyo ni yule nyoka wa shaba. Ukisoma alipokuja ile mama Wafalme wa kwanza, nafikiri Wafalme wa pili 18, akaja mtu mmoja akasema nang'oa, inaitwa Nehushtan, sio Mungu. Akang'oa, japo Musa aliweka kwa kipindi cha, kuna vitu vilitumika kipindi cha Musa. Leo tuko kipindi cha Yesu. Leo tuko kipindi cha neema. Kwa hiyo yeye alitundika nyoka wa shaba kwa sababu kipindi hicho watu hawaamini. Alipokuja huyo mtu akasema ng'oa huyo nyoka, maana sio Mungu, ni kipisi cha shaba, Nehushtan maana yake. Hiyo maji ya kwako sio Mungu. Hiyo chumvi ulionayo sio Mungu. Ni sawa na leo mimi watu Biblia ichomwe dunia nzima, moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu. Hata uchukue Biblia uichome, hata nisipokuwa nayo, nina neno tu moja, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa. Hiyo inanisaidia. Na ninyi mliokuja, Mungu akazifanye njia zenu kuwa kamili, njia zenu kuwa vizuri. Kwa hiyo leo kama kuna mahali popote umejiingiza kwenye miungu, wewe unayesinzia, unajua ni ngumu sana kusinzia na kelele hii. Tusimame. Tusimame, alafu tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi ya dakika 10. Ng'oa kila aina ya miungu ambao unajua umeunganishwa. Ng'oa kila aina ya miungu ambao unajua umeunganishwa. Inua mikono yako juu, tusimame. Inua mikono yako juu. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha moyo wangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu, neema ya Hebu funika macho yako watoto mlioko, funika macho. Inauisha moyo, ninakusifu,
Na wenyeji wake.
Ikafika mahali ikanikamata, ikanikamata.
Ikafika mahali ikanikamata, ikanikamata.
Saa hii, yenyi miungu mmekamata imani yangu, achia miungu ya Loliondo, miungu ya Wasso, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Saa hii, enyi miungu mmekamata imani yangu, achia miungu ya kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Roho za wenyeji, kwa jina la Yesu, achia.
Roho za wenyeji kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nena mbele za Mungu sasa, jitenge na kila ibada ya miungu iliyofanyika. Shujaa wa imani anaomba akiwa anatembea. Hebu leo noa imani yako tena, weka imani yako kazini, usitegemee kuombewa, usitegemee kusaidiwa. Shujaa wa imani anapambana. Hebu pambana, rudisha vyote alivyochukua. Agano lilofanyika, iwe ni kwa siri, iwe ni kwa sadaka, agano la vyakula, agano la mavazi, agano la zawadi walizokupa, chochote kilichofanyika, hebu jinasue, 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 jitenge na miungu, jitenge na ibada zilizofanyika, zinazokuchelewesha, zinazokushikilia kwenda kwenye hatima yako. Miungu ya ukoo, miungu ya mababu, miungu ya kifamilia, jitenge nayo. Anayeelewa anamaanisha. Leo tamani kuomba mwenyewe, tamani kuomba mwenyewe, rejesha vitu vyako, chochote ulichonyang'anywa na hiyo miungu, usiweke agano nao. Biblia inasema usifanye agano nao. Kwa jina la Yesu, kila ibada iliyofanyika ikamiliki miguu ya mtu, ikamiliki mikono ya mtu, ikamiliki kesho yako, ikamiliki nafasi yako. Agano la vyakula, agano la damu, jinasue, jinasue. Jana nilikwambia shujaa wa imani haogopi, nilikwambia shujaa wa imani haogopi. Chochote kinachosimama anapambana nacho. Nategemea kuona mtu akitembea. Rejesha vitu vyako, rejesha. Aliyekamata, iwe ni kwa vyakula, iwe ni elimu ya watoto, iwe ni ndoa yako, iwe ni nafasi yako, iwe ni biashara, iwe ni chochote, rejesha. Anayemaanisha anatoka, anayemaanisha anatoka. Imani ulionayo ni ya kutoka, imani ulionayo ni ya kuvuka, imani ulionayo ni ya kurejeshewa, imani ulionayo ni ya kupokea majibu yako, ni ya kupokea maongezeko yako. Kila ukuta, chochote kilichosimama, peleka damu ya Yesu. Jitenge na miungu, jitenge na maagano. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka, sifanye agano nao wala miungu yao. Na sisi leo tunajinasua chochote kilichotuzuia kwenye ulimwengu wa roho, miungu ya ukoo isiyotaka maongezeko, isiyotaka amani, isiyotaka elimu bora, isiyotaka watoto wasomi, isiyotaka wafanyabiashara, isiyotaka ndoa zenye amani, jinasue, jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo. Piga anayemaanisha kuna vitu anapokea. Imani yako ikuponye, imani yako ikuinue, imani yako irudishe hatima, imani yako, imani irejeshe vitu vyako. Piga kila aliyesimama kwenye mikono, kwenye miguu yako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Miungu ya ukoo iliyoshika kesho yako, angusha, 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 angusha mapepo yaliyokamata miguu, yaliyokamata furaha, yaliyokamata kizazi, yapigwe, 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 yapigwe. Vyakula walivyokulisha kwenye ndoto, wakamiliki hicho kizazi, wakamiliki ile tumbo lako. Piga, wanaachia. Maombi yako ni moto, maombi yako ni moto. Kiwango cha imani utakachokuwa nacho ndicho kitakacho kuvusha. Piga, piga. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya imani ya watoto wako.
Jitenge na maagano yao, jitenge na vyakula vyao, jitenge na sanamu zao, sanamu za kugushi, sanamu za kuchonga, sanamu ya vyakula, sanamu ya maneno, sanamu ya maneno, jitenge nayo popote ulipofichwa. Hilo gereza linapasuka. Pasua, pasua, pasua hilo gereza, pasua hilo gereza, peleka damu ya Yesu, piga. Shujaa wa imani anapambana, haangalii nani yuko mbele yake, yeye ni mradi atoke. Shujaa wa imani anapiga maneno yaliyomuumiza, piga, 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 usikumbuke nani alikujeruhi, piga maagano yao ili wakuweze, lazima wanaruhusu vita kwako. Shujaa wa imani, jinasue, jinasue, shujaa wa imani, haangalii mazingira, shujaa wa imani, haangalii mazingira. Leo ni siku yetu, pokea huduma yako, huduma iliyouawa, huduma iliyopigwa, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa vyakula, jinasue, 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 piga kila aliyesimama kwenye nafasi ya miguu yako, kwenye nafasi ya biashara, kwenye nafasi ya ndoa, kwenye nafasi ya elimu, kwenye nafasi ya kibali chako, piga, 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 achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu yenye uweza, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, jinasue.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.